Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo. Kama kawaida yangu kukuletea mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Leo tupo na mwanadada ambaye ana mkasa wake ambao umepelekea ndoa yake kuvurugika ama kuharibika kwa namna moja au nyingine, na vitu vyote ambavyo vimefanyika kwenye ndoa hiyo, watu ambao wamesababisha ni ndugu, yaani ndugu kwa ndugu ndio wamepelekea haya yote yaliyotokea yametokea. Nikukumbushe, kama hujasubscribe ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele ili mwanafamilia hai na usipitwe na mikasa na updates zote ambazo nitakuwa nakuwekea. Madam, uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza mbele ya kamera, kwa majina unafahamika labda kama nani, au kama na mtoto unaitwa mama nani?
Naitwa Queen Laura.
Queen Laura.
Mm.
Kabila gani?
Meru.
Meru.
Mm.
Mtazamaji, unaonaje sura yake? Hivi Wameru mna sifa gani kwanza?
Wababe.
Wababe kwa maana mnapenda kupigana?
Hatupendi kuonewa. Mm.
Kwa hiyo we mtu akikuonea kitu yani unampa adhabu gani? Unampiga, unamtukana, unamsema sana?
Mimi siwezi kupigana. Mimi nitanyamaza tu. Kwa hiyo mimi labda niseme nitaacha tu wazoeane naye. Mm.
Hivi Wameru asili ni wa wapi?
Arusha.
Okay.
Mm.
Yeah. Na nyinyi mpo kama Wachaga kwamba mpo kwenye kutafuta zaidi ya.
Eh, na sisi hivyo hivyo.
Umesema naitwa Queen.
Eh, Queen Laura.
Okay. Mtazamaji, tunapiga story sasa na Queen ambaye yupo kwenye ndoa yake na ndoa yake ina utata kidogo kulingana na mazingira ya mume wake, kulingana na mazingira ya shemeji yake yalivyotokea, lakini pia yeye mwenyewe. Una muda gani kwenye ndoa yako mpaka sasa?
Miezi 6. Mm.
Okay. Uliolewa kwa mahali kila kitu, yani harusi vizuri?
Kila kitu kiliisha. Ndio nikaingia kwenye ndoa.
Okay.
Eh.
Yeah. Mahari yako ilikuwa ni shilingi ngapi?
1,500,000. Mm.
Ndio iliyokuwa imepangwa au kuna iliyobaki, yani kuna hela ilibaki?
Hamna iliyobaki. Ndio iliyopangwa na imeshaisha. Mm.
Okay, alitoa yote.
Ametoa yote.
Okay.
Mm.
Alikuta bado hajawahi kufanya nini? Hela nyingi.
Mm. Hapo siwezi kusema. Mm. Hamna.
Hivi Wameru pia mnaenda jandoni kufundwa?
Hapana. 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 Hatuna hizo. Mm.
Kwa maana yake alikupenda tu ulivyo basi.
Basi alinikubali tu nilivyo. Mm.
Hela nyingi milioni kwa sasa hivi. Una miaka mingapi labda, yani toka kuzaliwa mpaka sasa?
24. Na miaka 24.
Ah, maana yake ulivyo umeolewa na miaka 24, maana yake umesema ndoa yako na miezi 6.
Ilikuwa bado sijatimiza. Ilikuwa kama bado kama hiyo miezi 6 nitimize. Eh.
Okay.
Mm.
Maisha ya ndoa ya umeshakaa miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 ambayo umeishi, unaona ndoa ni vile ambavyo watu wanasema ndoa ngumu au unaona ni rahisi kwa upande wako licha yote yaliyotokea?
Mimi kwa upande wangu changamoto moja ni hiyo tu ambao mume wangu anasafiri, anakaa muda mrefu, anachelewa kurudi. Eh, hiyo tu, lakini hamna changamoto zingine. Hamna.
Okay.
Mm.
Mume wako umesema anachelewa kurudi kwa maana ya anakuwa anashinda baa au kazi zake au nini? Yaani kitu gani kinampelekea?
Kazi zake, anaweza kasafiri muda mrefu, kwa mfano mwezi, miezi 2 hivyo.
Okay.
Eh, kwa hiyo ndio changamoto hiyo tu basi.
Okay. Okay. Shemeji yako alikuja baada ya mume wako kusafiri au mlikuwa mnaishi wote, yani wewe shemeji na mume wako kama familia, ndo baadaye mume wako akasafiri akakuacha na shemeji?
Tulikuwa tupo wote kama familia. Eh. Mm.
Okay. Shemeji ni mkubwa kwa mume wako au ni mdogo?
Ni mdogo. Mm.
Okay.
Eh, ni mdogo wake.
Ah, okay, sawa. Alisafiri muda gani mpaka uvumilivu ukakushinda?
Mwezi na wiki 2 sasa hivi. Eh, na wiki 2.
Ah, mwezi mmoja na wiki 2. Okay.
Eh.
Yeah. Muda mrefu sana. Anakuwa ameenda wapi?
Ameenda nje ya nchi kikazi, kwa hiyo amechelewa kurudi, ndio maana nikasema ndio changamoto nilionayo. Uvumilivu kanishinda hivyo tu.
Okay.
Eh.
Yeah. Nataka kufahamu labda kwenye masuala mazima ya huduma za kifedha. Alikuwa anakuhudumia kila kitu anakupa au ni vipi?
Kwenye hilo hana shida yoyote, huwa ananihudumia vizuri sana. Sijawahi kupata shida yoyote yani. Kwenye matumizi anatoa vizuri kabisa. Mm.
Okay. Nataka kufahamu kitu kabla hajaja kukutolea hiyo mahari, labda ulikuwa na mchumba mwingine ambaye kama ex, labda ukamwacha ndo kahamia kwake. Nataka kufahamu ulikuwa na mahusiano mengine kabla yake?
Nilikuwa nayo lakini nilikuwa nimesha break up. Kwa hiyo yeye amenikuta nipo single. Mm.
Okay. Na mbona mahali pa kubwa?
Mapenzi ni kitu ambacho kinauma na kwa picha haraka haraka mtu akisikia neno usaliti anaona kama huyu mtu ni muuaji, kwa sababu ni maamuzi magumu kidogo. Kwa upande wako ilikuia vigumu gani mpaka kufanya maamuzi hayo?
Nahisi ni kutokana tu na hali nilionayo, kwa sababu mimi ni mjamzito, kwa hiyo nammiss sana mume wangu na amesafiri muda mrefu, kwa hiyo ndio ikatokea tu hivyo yani.
Okay. Yeah. Umesema alisafiri muda gani?
Mwezi na wiki 2.
Okay.
Na bado hajarudi.
Okay. Mazingira ya wewe na shemeji yako nyumbani yalikuwa yapoje?
Tulikuwa tunaheshimiana tu vizuri, ila saa imetokea tu yani kama automatic. Kwa hiyo amekuwa kama badala ya kaka yake. Ila
Nataka kufahamu huo ukaribu wenu mpaka kuamua kumchiti mume, mlianzaje? Ilikuwaje hivi?
Mimi ndo nilikuwa chanzo.
Okay. Kwa nini ukutamani kuchiti na mtu wa nje? Kwa nini uchiti na shemeji yako?
Hapana, kwa sababu humo humo ndani kulikuwa kuna mwanaume. Kwa hata ningeleta mwanaume mwingine yeye angemuona na angemwambia kaka yake. Afadhali tu awe yeye, sababu yeye akiwa mwenyewe hana confidence ya kumwambia kaka yake. Labda kaka yake tu aje ajue kwa bahati mbaya.
Okay. Yeah. Ulimtegaje? Ulitumia mbinu gani kumshawishi? Kwa sababu yule ni mtu ambaye mnaheshimiana na nadhani ni unapaswa kumheshimu pia. Ilikuwaje ukavunja hiyo heshima kirahisi? Hatari. Okay, sawa. Shemeji, nataka kufahamu mlipishana umri gani labda?
Tunapishana miaka 5.
Okay. Yeah. Alikuwa anafanya kazi au alikuwa tu ni mtu wa nyumbani?
Amna, anafanya kazi. Nimemkuta na kazi yake na anaendelea nayo.
Okay. Kwa mara ya kwanza unataka kufanya maamuzi hayo, ulifikiria nini kwenye kichwa chako?
Yaani tuseme tu niliteleza, ila ni kama najutia baada ya hicho kitu kutokea, kwa sababu mume wangu akijua, najua ndoa yangu itakuwa matatani sana.
Okay. Okay. Umesema ni kama tu uliteleza, yani kama vile ilikuwa bahati mbaya na wewe ndo ulikuwa chanzo. Ulimtegaje shemeji? Hapo ndo natamani mtazamaji pia afahamu namna ambavyo ulimtega. Labda ulimwambia shemeji, unajua kuwa mbadala wa kaka yako, ulimtegea kwa nguo, ulimuita chumbani, yani ulimtega kwa kufanya kitu gani?
Nilimuongelesha tu. Nilimuongelesha tu maneno mawili matatu akanielewa. Na ilikuwa usiku.
Ina maana ilikuwa tu ni siku moja au ilichukua muda kidogo?
Yaani tulivyoanza ilikuwa kama masiara, lakini sasa hivi naona kama imekuwa mazoea fulani hivi. Ila ndio hivyo, mume wangu mwenyewe bado hajarudi. Akirudi nahisi kila mtu ataendelea na mambo yake.
Okay. Okay, umesema ulianza kama kimasiara, napenda nifahamu mpaka mnafika hatua ya kulala mlichukua siku ngapi?
Ilichukua muda. Mwezi kama na wiki moja hivi. Baada ya kukaa mwezi kama na wiki moja nikaona nazidi kuwa mpweke, mume wangu arudi. Kwa ndo ikatokea hivyo.
Okay. Yeah. Kwa mara ya kwanza unamwambia shemeji yako, alipokeaje? Alireact vipi?
Haikuwa hata ngumu kihivyo.
Okay. Majirani mtaani wanadai kwamba wanaona kama yani kama uhusiano wenu majirani wameshaugundua kama tayari kuna kuchitiana kwenye familia yenu, na majirani nadhani ndio watu wa kwanza kabisa kwa wambea kufikisha taarifa sehemu yoyote ile. Mnapambana vipi ili mwisho wa siku ili swala lisiwe kubwa kiasi hicho?
Swala litabaki tu kwa la watu wawili basi. Litaishia huko huko ndani lilipotokea, haliwezi kutoka nje.
Okay.
Kwa hiyo majirani itabaki kwa majirani na yeye hawezi kusikiliza maneno ya watu.
Okay. Yeah. Ikitokea amegundua, utamuomba msamaha au utaona umefanya makosa mtaachana?
Kwanza nitamuomba msamaha kabisa, kwa sababu ndoa yangu bado changa na mimi ni mjamzito. Ujauzito wangu ndo wa miezi 3.
Ujauzito ni wa kwake lakini na.
Ni wa kwake.
Okay.
Nitamuomba msamaha, akikubali basi tutaendelea.
Okay.
Kabisa.
Yeah. Unahisi umemweka mazingira magumu kiasi gani shemeji yako?
Nimeweka mazingira magumu kwa sababu nitaharibu uhusiano wake yeye na kaka yake. Watakuwa hawaaminiani tena.
Okay. Vipi kwenye mahaba kati ya shemeji na mdogo mtu na kaka mtu, naonaje mahaba yao?
Wapo sawa.
Wapo sawa, wewe haiwezi.
Wapo sawa.
Unaenjoy nini kutoka kwa shemeji yako kwa sasa hivi ambacho yani ambapo mpo free sasa nyie kama wapenzi, kama watu ambao mna date?
Kwa sababu yupo karibu yangu muda wote yani. Tofauti na mume wangu ambaye amesafiri yupo mbali huko.
Unaenjoy nini? Napenda nifahamu anadekeza. Yaani kitu gani ambacho unafurahia sana kutoka kwake?
Of course kwa sababu unajua mimi ni mjamzito, napenda sana kudekadeka nini. Kwa nikawa karibu yake najiona na enjoy sana.
Okay. Yeah. Mtazamaji, ni mkasa ambao nilikwambia awali kwamba utaenda kupata mazito ambayo pengine sio rahisi sehemu nyingi kupata. Anarudi lini mume wako kwa mawasiliano ambapo mnawasiliana?
Ameniambia bado hajajua, lakini ameniambia siku za karibuni tu anaweza karudi. Hajaniambia siku, ila tu kaniambia siku za karibuni.
Okay. Umejipangaje kwa haya yote mlioyafanya, yani machafu yote mlioyafanya nyumbani, akirudi umejipangaje au utafanyaje ili maisha mengine yaendelee?
Akirudi sisi tutakuwa kama hamna chochote kilichotokea. Na siwezi kutamani ajue kabisa yani. Sitamani kwa sababu najua tutagombana sana.
Okay. Shemeji yako anakuambia maneno gani mkiwa naye hasa faragha?
Hamna. Hamna.
Anakaa bubu kwani? Ya labda anakuambia wewe mtamu mzuri sana, brother yangu akichelewa nitakulisi hivyo. Ameongea hivyo kweli?
Hamna. Aliniambia tu kakake anafaidi basi.
Anasema?
Kakake anafaidi.
Mambo mengi sana. Alishawahi kukuletea zawadi shemeji yako kipindi hichi ambacho kuna?
Mara mbili.
Zawadi gani unaweza kashare na sisi?
Za Valentine.
Okay. Umeona ni mtu aina gani kwa upande wako?
Yuko vizuri sana. Hana ubaya wowote.
Okay.
Kweli.
Yeah. Ikitokea kulingana na hali ambayo upo nayo sasa hivi, mjamzito na mimba ni ya mume wako, na sasa hivi tena upo na mdogo wa mtu, ikitokea mume wako amerudi na akasema kulingana na wewe una usaliti huu na hisi pia hii mimba sio ya kwako, utafanya uamuzi gani?
Nitamwambia tukapime DNA.
DNA ya nini tena? Mimba ina DNA?
Inayo.
Okay.
Au asubiri mtoto azaliwe tupime DNA.
Yeah. Akwambia mwachane labda.
Saa hizi?
Ndio, sasa simemsaliti kama hivi.
Hapana, sitakubali. Sitakubali. Hapana. Labda mdogo wake aondoke nyumbani, tubaki mimi na yeye.
Okay. Yeah. Umeshamsaliti mume wako na nadhani ni kitu ambacho we mwenyewe unaona ni jinsi gani kinauma, lakini pia mdogo mtu naye umeharibu ile familia yake. Ikitokea labda huyo kaka yake akaoa mwanamke mwingine huko, upo tayari kukaa maisha yote na huyo mdogo shemeji yako? I mean, yeah, shemeji yako.
Kama watakubaliana.
Yaani ufanyaje?
Wakikubaliana wao wawili, mimi nakubali.
Natulia na shemeji.
Uhakika.
Kwa tafsiri maana yake unampenda. Kumbe sio kupitiwa, ni unampenda kweli.
Itabidi iwe hivyo kwa sababu kama kaka tutaachana, mimi siwezi kwenda sehemu nyingine mbali na wao. Itabidi nibaki na mdogo mtu. Kwa sababu ndo nilichiti naye.
Okay. Kwa hiyo maana yake wewe kulisiwa upo tayari.
Sio mbaya.
Okay. Kwa mazingira yote hayo ambayo yametokea, unahisi atakuumiza kiasi gani kwenye maisha yako?
Mimi nitajutia tu hicho basi. Kuchiti na mdogo wake ndo nitakachojutia. Japo ndo imeshatokea sasa, hatuna namna.
Okay. Mdogo wake, I mean shemeji yako wewe anazungumza nini dhidi ya kaka yake? Yaani licha amesema anasema anafaidi, lakini kwenye hofu yake anahofia nini hasa kutoka kwa kaka yake?
Yeye anachofia kaka yake sijui. Hicho tu.
Okay. Yeah. Nataka tupe story kidogo. Kwa mara ya kwanza unamshawishi, unaenda kukutana naye kimwili, kulala naye, ilikuwaje? Yaani nataka kidogo tu mtazamaji pia aweze kupata huu mkasa kwamba ukoje. Yaani kwa mara ya kwanza ile umeshamshawishi, umekubali, unaenda kulala sasa. Ilikuwaje hapo?
Ilikuwa tu siku moja hivi. Nilikuwa nimemkumbuka sana mume wangu. Na hiyo siku nilikuwa namcheki, akachelewa kupokea simu. Kwa hiyo nikajikuta tu nimemshawishi basi. Na yeye wala hakunipinga. Ndio ikatokea hivyo.
Okay. Yeah. Yaani hakukupinga kwa maana ya Ulimvuta hapo, yani ulimshawishi, yani nataka nifahamu hapo, ulimshawishi kwa kumshikashika, ulimshawishi kwa maneno, ulimshawishi kwa nini, kwa kumkisi, ulimshawishi kwa kipi?
Kwa maneno tu.
Okay. Kwenye comment labda mashabiki na watu ambao wanafuatilia video hii wanaweza kusema wewe ni mwanamke malaya. Unatamani kuambia kitu gani?
Hapana, sio kweli. Hicho kitu kinatokea, hivyo vitu vinatokea kwa kila mtu. Hasa mimi hapa kutokana na hali yangu nilionayo, naona ndo sababu iliyosababisha. Kwa sababu isingekuwa hivyo wala.
Hivi ni kweli kwamba wajawazito wanakuwa wana hisia sana za kukutana na mwanaume?
Ni kweli. Lakini labda ningekuwa peke yangu, najua amesafiri, hamna kitu ambacho kingetokea.
Okay. Unajiona kama ni msaliti?
Sio sana kwa sababu si mdogo wake, sio mtu wa nje. Kidogo tu.
Okay. Sina sana. Sisi tunashukuru kwa sababu tulikuwa tunatamani tupate huo mkasa kwa sababu majirani walikuwa wanaongea vitu vingi na tumeupata. Una mpango wa, yani nataka kufahamu mnaendelea kila siku na shemeji yako au mmesha cancel toka ile mistake iliyofanyika?
Tumecancel.
Okay.
Sasa hivi tumecancel, sasa hivi kila mtu na mambo yake, mimi namsubiri mume wangu arudi, tuendelee.
Shemeji anazimia. Tunashukuru sana.
Haya, sawa.
Okay, mtazamaji tulikuwa na Queen ambaye mkasa wake nadhani umesikia na umeelewa kile ambacho tulikuwa tunazungumza. Nakupenda, chao na bye bye.